Habari za wakati huu, wewe umbea umenipa muda wako, mimi ripota wa mtandao kuweza kukujulisha vitu mbalimbali. Na leo nimekuletea aina 7 za utajiri. Unaposikia neno utajiri, kitu kinachokujia akilini mwako kwa haraka kabisa unawaza inaweza kawa ni mali. Lakini mara kadhaa tushawahi kusikia kuna mtu fulani ana utajiri wa roho au ana utajiri wa watoto. Hizo zote ni aina ya utajiri. Kwamba utajiri katika maisha sio pesa tu, kumiliki mali, bali mambo mengi yanapojumuika kwa pamoja ndio yanakamilisha utajiri. Na kuna aina kadhaa za utajiri. Mimi nakupa aina 7 za utajiri. Robin Sharma amesema katika kitabu chake cha The Greatness Guide 1 kwamba kama unajiita tajiri basi jitathmini, unayo haya mambo 7 yakiwemo haya, basi unaweza kujiita tajiri. Jambo la kwanza, utajiri wa ndani. Huu unajumuisha utajiri wa fikra. Unajiheshimu vipi? Una amani na utulivu wa nafsi? Mahusiano yako na Mungu yapo kwa kiwango gani? Unapojijibu maswali haya kwa namna chanya, unakuwa unamiliki aina hii moja ya utajiri. Utajiri namba 2 ni utajiri wa kimwili. Afya yako ni utajiri wako. Hamna furaha ya mafanikio mengine iwapo afya yako ina mgogoro au mgonjwa kitandani, labda umelala tu umeparalyze au hauna fahamu, au unazuiwa kufanya baadhi ya mambo au kula aina fulani ya vyakula. Hivyo afya ni utajiri mkubwa sana kwa binadamu. Anapokuwa nao unakupa amani, furaha na uhuru. Utajiri namba 3, utajiri wa kimahusiano na jamii au familia. Familia yako inapokuwa na amani, furaha, afya njema, hata weledi katika nyanja zingine kuwa mzuri, unaongezeka na utafanya vizuri hata katika sehemu zingine. Ila inakuwa haina maana iwapo muda wako na nguvu zako unazitumia zaidi kuwekeza sehemu nyingine nje ya jamii yako na familia yako. Unakuwa umepoteza kitu muhimu sana, kwa sababu hata kwenye nyakati ngumu familia ndio inakuwa karibu, lakini pia hata katika uzee familia ndio inakuwa msaada kwako. Hivyo huu ni utajiri muhimu sana sana sana. Utajiri namba 4 ni utajiri wa kazi, shughuli zako. Pale unapokuwa na ujuzi, utaalamu wa kutosha katika shughuli zako, ukazielewa, ukajua changamoto zake na ukaweza kuzitatua, unakuwa tajiri katika eneo lako la kazi. Hivyo ukiwa na ujuzi, hivyo wewe ni tajiri. Jitahidi kulinda kile unachokiweza, kukifanyia utafiti, kutokatishwa tamaa na chochote kile unachokifanya. Changamoto zake ni sehemu ya kupitia ili uweze kufikia utajiri wa shughuli au kazi zako unazozifanya. Utajiri namba 5 ni utajiri wa kifedha au mali. Huu ndio utajiri unaoeleweka na wengi, unahusudiwa na kuhangaikiwa pia. Ingawa pesa sio kila kitu katika maisha, lakini ni muhimu kwa sababu ndiyo inayoendesha maisha yetu ya kila siku kwa kiasi kikubwa. Ukiwa na pesa, basi sehemu nyingi ya shida zako za kila siku za maisha ambazo zinatatuliwa na pesa unaweza kuzimudu. Utajiri namba 6 ni utajiri wa mchango wako katika jamii. Una mchango gani katika jamii unayoishi na inayokuzunguka au jamii zingine? Unafanya mambo gani chanya katika jamii yako? Jamii inakuonaje? Inakuona muhimu au inakuona mzigo? Majibu chanya yanakupa utajiri katika eneo hilo. Utajiri wa mwisho unatufungia makala yetu ni utajiri namba 7, utajiri wa kimatukio, kufurahia maisha. Maisha yanapaswa yawe na furaha na raha za hapa na pale. Haijalishi unapitia changamoto gani, lakini pata muda wa kufurahia maisha. Tembelea sehemu mpya, kutana na watu wapya, jifunze mambo mapya, ingiza mafunzo mapya, fanya maisha yako ya kila siku yawe bora kuliko jana. Imeandaliwa na mwanadada Mariam Bano na kusimuliwa nami Hussein Omari Molito. Tukutane tena wakati mwingine. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Molito Brand, fanya hivyo now, au kama ulishasubscribe lakini hujabonyeza kikengele, fanya hivyo, kwani kufanya hivyo kila kitu kizuri kinachoingia unakuwa wa kwanza kupata taarifa kwa njia ya notification. Nikutakie siku njema.